Eh? Una understand girlfriend.
Hamuna mapatano yoyote na
Saa hii si hakuna kitu, huyo girlfriend si anakimbia na huyu. Sina saa hii mimi sina mtu, mimi sina.
Sasa hapo
Kuna chochote mmeandikishana na Sandra kwa hii mali? Hii mali hii boutique, kuna kitu chochote mmeandikishana naye?
Mm. Eh,
Mliandikishana aje? Unaweza kumbuka vile mliandikishana?
si ndio?
Partnership 50-50?
Si 50-50. Okay, ni 50-50. Wacha niseme ni 50-50.
Mm.
Ni 50-50 but.
Hello my people. Yeah, it's Director J here, your boy manze. You guys manze, you've been very supportive to me and I appreciate a lot kwa hiyo bana. Si kitu rahisi. So, jana usiku nilikuwa na client wangu hapa Abdallah. It's around 8. Yeah. And akakaa kutoka alikuja saa ngapi Abdallah jana? Almost saa 4 hivi. So, nilijaribu kumwambia nimchukulie cab aende. Haku nini. So aliendelea kukunywa, kukunywa na kukunywa. Nikasema ni sawa. Ilifika to a point akazima akaanguka hapo kwa sitting room. Nikaangalia nikasema juu sijui sahii unajua okay inaweza ile hao the other day nilienda kwake. It's a distance kutoka hapa. Na I was tired also na nilikuwa na vitu zangu nilikuwa nafanya. Mi nikaacha kadoza hapo chini. Nimwache tu hapo hivyo na maulevi zake sijui. Usiku amepiga makelele hapo, amefanya nini. Sijajua. But guys, you see, sijafanya hii video kama kujigamba ama kufanya anything. It's only that I think this guy, there's something wrong na yeye. I think there's something haiendi poa na yeye. Because according to the way he behaved, jua the other time anakujanga hapa ananiaktia, ananifanyia hivi na vile. And mi humuelewa, you see, but this time round sijui nini mbaya. So hata nimeamua nifanyie hii video, ndio nikidress dress, nilikuwa nimebonga na my counselor anakuanga na hapa hivi kwa ndege. So nilikuwa nataka nifike at least nifike nione kama nitatafuta cab. Sijui kata ameamka, nimepitia hapo nikaona akiwa amejilaza chini, sijui ameamka, sijui amefanya nini, sijui. But I think he needs some help. I think he is not doing okay. You see? So nimebonga na counselor yangu akaniambia atakuwa kwa ofisi, so nimfikishe hivyo. So guys, I made this video only to say that sikutaka niende nifanyie hapo cause unajua hiyo nisumbua sana, si unajua kudeal na mlevi venye inakuanga. And acha nichangamke, ning'are. Nione kama ama kwanza nimuongeleshe saizi. You think it's best? Kama tumuongeleshe tuone kama atakuwa fit. Kuna light huku ama niko ishi?
Asha.
Hmm? Hii hata huku iko tolewa hapa. Mkuu ndugu yangu. Eh bwana. Bwana si nikiamuka sikupata kuwa na pombe hapo. Umekunywa ukaekelea tena. Unaishika aje kama mtoto? Ni aje? Huyu anafika huko aje? Buda. Amka bwana. Ushapiga yote. Niliacha choo yangu kama umeichafua chafua hapa. Niacha nipate utaiosha saa hizi wewe.
Huku utaacha kama umeosha. Hiyo ni ujinga yako unakuanga naye. Sasa hebu ona. Nakwambia kila siku tu sasa ungesikiza Sandra. Alikuwa anakutakia maisha mazuri sasa wana sasa bro. Unanisikia kweli?
Jamaa, acha kunipiga piga kifua.
Siamke basi.
Mjaimaliza kushoot. Mna shoot. Sema shida zako, bwana mdogo.
Sasa hata hiyo video nimeshoot sisi hata sitaiweka kwa channel yako. Nitaiweka hapo kwako. Kwa ngana ujinga sana. Sasa saa hizi wale makastoma wako ulikuwa unalia oh sijui hiyo ni saa hiyo, hebu ona venye wanakuona ukiwa.
Customers ni macustomers. Kila mtu ako na maisha yake ama. Nilisema sibambi mtu.
Anyway, tufanye hivi. Kuna mahali
Soma message zangu ama. Are you reading my messages?
guys, let me just do it venye nimewaambia. Acha ni change nikuje. Ni tupeleke huko mtu. Juu tutashinda tukaa naye hapa hivi.
Unanipeleka wapi?
Kama zaidi. Wewe tulia hapo. Na zikusumbue, sawa? Hapa na ujinga. Kata hata, kata tu nini tu. Sisi ni wageni. We. Haina shida, hata kiko kwa set iko sawa.
Hello? Niambie.
Hello guys, this is True KTV. Kama kawaida tunasemanga shukran kabla na pia tukimalizia. Leo tuko maeneo different kidogo. I visited my counselor, is my senior and always my, it's like my father. Mr. Sami. Hello sir. Uko namna gani?
Welcome. Karibu sana.
Yeah, asante sana. Yeah guys, nimekuja na bwana Abdalla hapa. Wacheni tu nielezee yote juu hata sikuwa nimeelezea, nilikuwa nimeguzia tu kidogo my counselor kiasi, lakini kama venye nilikuwa nimemwambia nikitoka kwa nyumba, nimesema nakuja at least nimemwambia namleta mahali, so nilikuwa namleta kwa my counselor at least nione kama ataget kupata tutasema nini, counseling. Yeah. Hello sir, kwa namna gani?
Salama kabisa.
Yeah, pole kwanza kwa labda kuwaste wakati wako ama kukusumbua sana kwa simu.
Karibu sana.
Yeah, he is the guy mwenye nilikuwa nakuelezea shida zote zenye ana go through. Amekuwa sijui nikuelezea aje. Kumekuwa na maishu katikati yangu na yeye. Si unaelewa kazi yangu. Nilimsanitize after hapo walikuwa na bibi yake, alikuwa na baby mama which is bibi ya nini? Alikuwa na bibi ako na mtoto. Alafu walikuwa wana cheat na bibi ako na mtoto na ako na girlfriend. Sasa huyu girlfriend ndio niliwapata na yeye. Na huyu girlfriend walikuwa wameweka biashara. Walikuwa wameweka biashara mbili za boutiques pamoja. Wakati wamekosana, unajua mapenzi wakati imeisha sasa kila kitu imeharibika. Kutoka hapo tumekuwa maadui, tumevurugana, wamekuja kwa ofisi yangu mara kama 20, tumekuwa ni panda shuka, like tunajaribu kusolve na hakuna kitu. Sasa jana amekuja kwangu kama amelewa kabisa, kama amelewa yani anaongea tu matope. Hata alikuja na pombe akikunywa. Hata saa hizi chupa nimeziacha, tunafanya kuzitupa. Alikuja akasema nimemharibia maisha yake, nimefanya nini. Akienda kumalizia alizimia hapo kwa kapeti yangu. Nikajaribu si kupata namna ya kutafuta mtu wa kwao ama anyone. Akasema kwa sababu ni vitu mingi umenisaidia, labda anaweza kuelezea mashida zake zenye ana go through, at least tuone kama anaweza pata usaidizi kidogo. Yeah. So Sijui kama umeona venye tumeng'ang'ana kitambo atulie hapo.
Nimeona.
Sijui acha nimwamshe ama
Neli mwamshe.
Abdalla. Abdalla.
Nini bana?
Si uamke basi, changamka. Unalalalala kila mahali ukifika, si uamke?
Si mimi niko kwa kitanda bana.
Eh?
Si mimi niko kwa kitanda ama.
Kwa kitanda. We, bwana. Amka bwana.
Nini wewe?
Amka. Abdalla. Amka bwana. Amka.
Ni nini bana?
Uko na maji hapa tunaweza osha. Unajua maji inasaidianga kidogo.
Wapi pombe yangu? Wapi pombe yangu?
Ah, tulia bwana.
Natulia wapi?
Hebu. Unaweza kuwa na maji hapa karibu. Labda hii inaweza msaidia kidogo.
Maji itabidi uangalie glasi huko ndani.
Bwana.
Tuko wapi?
Si ameamka. Ah, huyu ni uongo anadanganyana huyu. Anakuwa muongo muongo.
Umemwita nani?
Ndio bwana Abdalla.
Abdalla, karibu sana.
Karibishwa wapi? Tuko wapi?
Okay, Abdalla.
Tuko wapi?
Tulia bana. Sasa unapiga vitu za wenyewe, utaharibu nguo.
Tuko wapi?
Wewe unaona tuko wapi? Wewe amka uangalie tuko wapi. Si ungoje usikize basi, ukiambiwa ndo uulize swali. Ona, Abdalla. Hebu saidia. Huyu anatakanga maji kidogo tu anachangamka. Si ati tunambembeleza sana. Ameshinda kwangu amenisumbua the whole night.
Mzee.
Abdalla,
Tuko wapi?
hapa ni kwangu, kwa ofisi yangu.
Unafanya nini kwa ofisi yako?
Leo utaelezwa tu.
Hamjaiacha kushoot.
Umeamka?
Tuko wapi?
Si unaona ameamka? Ingekuwa hajaamka. Usipo ukiendelea kulala na kumwagilia maji.
Tuko wapi?
Amuka usaidiwe. Wewe unakuja kulala kwangu, ulikuwa unataka nikusaidie.
Nisaidiwa nini? Nasaidiwa nini?
Amka.
Nasaidiwa nini? Nasaidiwa na nani? Nimeomba usaidizi?
Sasa kuja kwangu ulikuwa unakuja kwangu kufanya nini basi?
Nilikuja kwako kuambiwa achane na maisha yangu, sikuja kwako kuambiwa unisaidie.
Na nikakwambia uende, umeshinda hapo umbako kalala kwangu, na ulikuwa unafanya nini hapo?
Nikalala kwako mimi.
Amuka, kwani ulikuwa ulilala wapi?
Mzee,
Yes, Abdalla.
ni nini mbaya?
Sasa
Kuna shida?
Hamna shida.
wewe ndio unafaa uulizwe. Wewe ndio unafaa useme nini mbaya unauliza.
Hamna shida.
Kuna shida?
Hamna shida Abdalla.
Ninafanya nini kwako?
Hata kama shida iko itatatuliwa.
Ninafanya nini kwako kwa ofisi yako? What am I doing in your office?
Sijakufukuza, ningekufukuza ningekuwa mbaya. Lakini mimi nimekukaribisha.
Unasikizana na yeye mjinga.
Sasa mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga wakati nimekuleta mahali unasaidiwa.
Na nani? Sijaomba usaidizi. Nimeomba usaidizi.
So utakaa hii maisha mpaka lini?
Maisha gani? Ni yako?
Sijakwambia ni yangu mimi, na si ati ni kama nakubembeleza sana.
Ni nini? Achana na maisha yangu.
Nakuulizia tu.
Wewe shughulika na yako bana.
Basi huyu acha achangamke kidogo huyu. Huyu akichangamua, hiyo maji baridi itamchangamsha akili.
Mzee. Mzee.
Yes, Abdalla.
Nini mbaya? Why am I here for?
Aye, bwe inuka basi. Inua kichwa. Niangalie huko basi. Niangalie huko.
Acha nikuonyeshe.
Siangaliani mpaka niambiwe mbona niko hapa.
Amka.
Nitakunyorosha Director King.
Amka, amka hivyo. Unashinda ukilala lala. Ameshinda amelala kwangu, amelala kwa carpet, kwa
Mpe hayo maji anywe. Kunywa hayo maji Abdalla.
Sikunywi.
kichwa ngumu na hajui kichwa. Nimekuelezea. Okay, sawa namuelewa saa ingine. Labda ni hizo vitu zenye ana go through, unaona? Lakini ako na mang'aa. Unajua hiyo ndio shida yake. Ingekuwa ni mtu mwenye anataka unaona? Anajisikia yani yeye anaweza, ubaya yake ndio hiyo. Anajisikia anaweza kila kitu, anaweza fanya everything ama anything.
Mzee, usisikize panganga ya huyo kijana.
Sasa
Sasa ungekaa vizuri ndio tupate kuongea tuone mahali tunaweza rekebisha.
si ndio?
Na utulie wewe mtu mzuri, mahali pa kurekebisha utarekebisha. Mahali utaenda kurekebisha kivyako utarekebisha.
Exactly.
Si tuko hapa kusaidiana.
Wewe usiongee.
Haya, nimenyamaza basi.
Usiongee.
Nimenyamaza, ongea.
Nyamaza.
Sasa unanishautia mimi si wa Mugona nilikwambia hivyo. Wewe ongea. Tunaongea.
Okay, Abdalla, shida ni gani?
Sina shida. Shida yangu ni huyu. Ndio shida yangu.
Yeye ndiye shida kwako kiaje? Yaani jana umekunywa ukalala kwake pasipo kujua kama umelala kwake?
Mimi sijalala kwake. Mimi sijalala kwake.
Okay, shida yako kwake ni gani? Ama ile shida amesababisha kwako ni gani?
Shida mwambie aseme. Anajua.
Sasa.
Ebu sasa kaa usikize aseme.
Sawa, niseme.
Umemruhusu aseme?
Cha kuambie.
Haya, mi shida yangu na huyu kijana.
Usiniite huyu kijana, niko na jina.
Okay, na Bwana Abdalla. Sawa, acha niseme Bwana Abdalla the Unstoppable, anajitanga hivyo. The Unstoppable, of which anastopiwa na pombe hapa. Nilisanitize yeye kwa kazi yangu. Vile venye tu nimekwambia, nilisanitize yeye. Tukapata ana cheat. After amepatikana ana cheat, hajai kubali hataki kushare katikati. Okay, kuna vitu walikuwa, si nimekuelezea kuna biashara walikuwa wameweka pamoja. Nitajirudia tu kwa sababu acha nijifanye mjinga nijirudie ili asikie. Biashara walikuwa wameweka na huyu msichana mwenye niliwapata pamoja.
Mzee, usiongeze pombe hapo.
Kunywa hiyo kwanza umalize iko hapo ndani.
Ni pombe hapo.
Kunywa hiyo kwanza.
Unasikia? Wewe unasikiza nikielezea?
Usiongee.
Usiingie hapo ulalelale. Mimi nitakumwagilia kwa uso mchanga Tulia.
Oh, mwagilie, unadhani wewe ni nani?
Hey, tulia.
Tulia, tulia. Tulia.
Unajua venye umenichokesha wewe kutoka huko kote mpaka hapa.
Nilikwambia unilete.
Usinisumbue by the way.
Nilikwambia unilete.
Tulia.
Okay. After amepatikana huyu akicheat, za cheater huyu. Waka kwa hiyo biashara alikuwa ameweka kwa wawili, amekataa kupatia huyu msichana haki yake. Anaanza kusema wagawane.
Mke wake sasa.
Huyu sasa mwenye ambaye alikuwa girlfriend but walikuwa wanakaa pamoja ni kama mke, ni vile tu hawajaoana ile officially. Unaona? So walikuwa gawane tu kiasi, yani pasu pasu katikati yake aende na huyu mwingine aende.
Sina mimi, sina mke.
Hivyo ndo ilikuwa matakwa ama huyo msichana alikuwa anataka hivyo. Unaona? Kwa sababu wameamua yaishe, ni kama divorce. Unaona? Wewe pata hii na wewe pata hii. Huyu wakati alijua hivyo akaenda akaleta msichana mwingine, akaenda akaleta sasa baby mama ambaye mwenye wamezaa na yeye, mwenye alipatikana akicheat na yeye. Unaelewa? Akasema naye huyu pia alichangia kwa hii biashara. Unaona? So kama anataka wagawane wote, itabidi wagawane wote katikati. Huyu na huyu msichana mwingine na huyu mwingine.
Na yule mwingine.
Unaona? But huyu mdogo, huyu ambaye niliwapata pamoja, anasema kabisa hakuna anything inaoneshana huyu mwenye wamezaa na yeye ako na share yoyote kwa hiyo mali. Unaona? Sasa hapo ndo kumekuwa na changamoto. Kwa sababu huyu anasema huyu ambaye amezaa, kuna wakati ametoka hapa Kenya akaenda sijui ni Dubai ama ni Qatar ama ni wapi. Saudi Arabia. Sijui akateseka huko, haya akamtumia pesa, hiyo pesa ndo aliongezea wakati wakifungua hii biashara. Wakaanza pamoja. Unaona? Tukamwambia aende alete hizo makaratasi ama anything, any evidence inaonyeshana kweli kuna pesa huyu msichana alitoa, labda iko na jina yake, labda iko na anything inahusiana na yeye, atuonyeshe. Unaona? Ndio at least to prove. Wakati hii ni kitu imeenda mpaka kotini. Unaona? Like wamepelekana, ule msichana hajaonekana na anything. Unaona? So saa hizi hii boutique ndogo ambayo iko hapa Pipeline, huyu msichana wake huyu Sandra ndio sasa hii anaioperate. Kitu ambacho sijui kama sasa wanashare, siko sure kwa sababu huyu msichana si ati ako na roho mbaya, ni anajitolea, wanafanya. Niko sure hata huyu akiwa na shida yote anamwambia anampea, lakini huyo akiwa na shida huyu hashughuliki. Unaona? According to the way she said na vile pia yeye alikuwa na behave, ilimaanisha ukweli. Unaona? So jana amekuja kwangu ananililia ati mimi ndo nimemharibia maisha yake. Mimi nikakaa chini nikasema instead ni labda nimtoe, kwa sababu naweza mtoa huyu, si kama nimemleta hapa, si ni mara moja tu nimtupe nje.
Naweza mtupa pale nje, kumbe labda kuna mahali anaweza saidika.
Utupe nani?
Nikamleta wapi?
Utupe nani?
At least uget kumuelezea ama aget kusema shida yake ni nini.
Kumleta huko.
Unajua mimi hata hii story inanibo. By the way, tangu ni hata na regret kuwafanyia hii test. Sijui.
Nani alikutuma?
Imekuwa tu shida kwangu.
Kuna mtu alikutuma? Tulikuandikia barua ama tulikupigia simu kuja tufanyie loyaltytest? Tafuta kazi.
Na Abdalla alikuwa analewa hivi ama?
Sijai muona akiwa amelewa. Sijai muona. That's why nimechukua hii jukumu ya kumleta hapa. Kwa sababu pia mimi na feel niko na ile utu, na feel labda vitu zake haziendi mzuri vile.
Utu gani?
Sawa.
Mbona unavalia ngozi ya kondoo na wewe ni mbwa mwitu?
Haya, wewe mwenye wewe ni huyo kondoo, sema kondoo wako.
Abdalla sasa sema shida iko wapi? Juu nimesikia ya huyu ni kama haja yake kubwa alitaka kusaidia.
Maisha yake kubwa hakuna kusaidia.
Wapi mahali alikosea kwa usaidizi wake kuja kwako?
Bwana Kansela, kama wanavyokuita, hakuna mtu ambaye ni perfect hii dunia.
Yes.
Si ni kweli?
You are right.
Hata ndoa zenye zimekaa miaka 30 wanasumbuananga na wanadanganyana, ni ukweli ama uongo?
Inategemea foundation yenu ikoje.
Lakini hakuna mtu perfect, si ndio?
Ndio kuna mtu perfect, lakini kama wewe si perfect, ukikubali kurekebishwa unarekebika, unakuwa perfect.
Mimi ningepatikana nina cheat, niambiwe usiai cheat tena, ningerekebika. Lakini inafika sehemu mtu ananifuatilia mpaka kwa biashara zangu. Bwana Kansela, uko na biashara? Uko na biashara?
Mi kivyangu sina biashara.
Lakini si unaweza tamani kuwa na biashara?
Natamani niwe na biashara.
Wewe usweti na biashara yako, wewe na bibi yako, mng'ang'ane, mng'ang'ane, mng'ang'ane. Alafu ufike sehemu hiyo jasho yote sasa ifike sehemu ati bibi yako anatuna ndio ako na biashara, ndio anakula pesa ya biashara, wewe hukuli. Utafurahia?
Na mke akileta pesa kwa nyumba, si anakuonyesha hela, si nimepata.
Haleti, haishi na mimi, alitoroka, haishi na mimi. Analeta wapi? Haishi na mimi.
Biashara nani alifungua?
Gani?
Hiyo biashara ambayo na aleti pesa.
Si ni sisi wawili? Mimi niko na mtu anaitwa Tracy. Tracy ni mama mtoto wangu. Unaelewa? Alitoa 100,000. Walitaka proof ya venye alitoa do. Nikang'ang'ana, wakajifanya wajuaji mpaka nikaambia huyu nyamaza, si nilikusikiza.
Kuna wajuaji hapo. Kwenda. Kuna okay, sawa.
Huyu akajifanya mjuaji.
Ongea.
Nikamwambia twende, huyu madamu ako busy. Hizi vitu zote ziko ushago, hizo documents nini. Twende ushago tuchukue. Si madamu hataki, ule madamu ni kichwa ngumu, si ati hawamjua, namjua. Hatakangi ujinga. Yeye anauliza nilete documents nionyeshane for what? Hivyo ndo aliuliza. Nikaona watasema Abdalla yeye, nikaambia huyu Jay, twende documents. Si wewe unataka sana uonyeshane, wewe si uko hapo kusuluhisha mambo, unataka documents. Twende documents ushago. Uliza ndo huyo alikataa. Mimi nikamwambia umekataa twende. Na unaona Tracy venye ni kichwa ngumu hataki story zenu. Mimi nataka kuwasaidia, hamtaki kusaidika. Nikasema sawa, kuanzia leo nisiulizwa mambo ya documents.
Documents.
Kwa sababu nimejitolea, nasema twende na wewe. Na huyu, si ndo ana solve hii case. Twende. Tuchukue, wachana na Tracy. Huyo ni kichwa ngumu hamwezi. Si mimi najua kwa kina baby mama wangu ushago ni wapi. Nikifika pale siwezi pigwa mawe.
Nitaenda niseme ni documents nimekujia. Twende tulete hii kesi iishe. Wakakataa. Huyu akakataa. Sawa? Nikawaambia kuanzia leo mambo ya documents nimenawa mikono. Mtauliza Tracy. Si mimi. Niko na biashara zangu za kufanya. Nimeamua nimewasaidia, mmekataa.
Lakini rafiki yako alikuwa na right ya kutoenda kwa sababu hiyo imejukumika upande wako kuleta documents.
Na si nimelang'ana.
Yeye hafai kuhusika kwenda kuleta.
Unajua kwa nini anafaa kuhusika? Unajua kwa nini?
Wewe ungeenda ulete documents, umpe
Usikize, unajua kwa nini anafaa kuendea ni kwa nini? Kwa sababu mimi sina haja na hizo documents. Yeye ndo anajaribu kuprovia watu anaweza suluhisha hii kesi. Kesi ni yake. Mimi kesi haikuwa yangu.
Documents kuna Tracy ama
Documents ziko na Tracy.
nani anakuja kuonyeshwa documents?
Mwenye anakuja kuonyesha documents ni huyo msichana mdogo mwenye ameshikana na huyu. Hao ndo wanataka documents. Sana sana huyu ndo alikuwa anataka, maanake anasema leta.
Wakati Tracy alicontribute kwa hii biashara yako, uliinvolve huyu msichana wako mdogo?
Hawajawahi juana.
Hawajaijuana. So msichana ako na right ya kusema biashara aliinvest peke yake, kwa sababu kama ungemwambia hapo mapema angejuaje?
Sasa na mimi sikutaka wajue juu walikuwa wanaishi vizuri wasipojuana. Walikuwa wanaishi vizuri, vizuri, vizuri. Na mimi hiyo hainihusu. Mimi walitaka documents nikang'ang'ana zikuje wakajifanya wajuaji. Nikasema kama ni hivi na hivi, ule Tracy hata tukagawana hii boutique. Wacha apate share yake kidogo.
Sasa mimi
Mimi na ule dem tupate pasupa.
Acha niulize swali.
Pasupasu. Wakakataa.
Ah, sawa bwana Abdalla. Nani alikataa?
Hebu sikiza huyu.
Kitu iko hapa ni niko bwana kansela, kama uko hapo kwa hiyo ofisi yako, nimekuletea hii kesi. Unaona? Mimi mwenyewe nataka mimi sasa ndio bwana Abdalla hapa. Nataka huyu si alisema anataka kugawanyisha katikati. Unaona? Ule msichana alitaka tu kitu moja, kuona hizo documents. Si hata kutaka kujua ati kwa sababu hizo biashara zote documents zenye zimeandikwa kwa hizi biashara ni ya huyu na huyo msichana. Ambapo walikuwa wanatumia bank account yenye walikuwa wanatumia ni ya huyu, na akakatalia hiyo pesa ilikuwa hapo. Unaona? Hadi kuna wakati alitoa 300K, nyamaza.
Sijakatalia. Sijakatalia. Sijakatalia, siwezi nyamaza
Ni
Ngoja,
ukidanganya.
ukweli.
Hiyo ni
ngoja, ngoja.
Acha kubishana.
uongo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni
Uongo
Acha aseme
uongo.
gani?
uongo wake, acha aseme uongo wake kwanza basi.
Hiyo ni uongo.
Acha aseme uongo wake.
Hiyo ni uongo.
Ehe.
Hiyo ni uongo.
Unaona?
Ati nikachukua ni he.
Alikatalia. Unaona? Hiyo hadi kuna wakati wame freeze nini hiyo bank yake. But kwa sababu ni account yake alikuwa na right. Wakati alienda pale na lawyer wake kwa hiyo nini kwa bank, lawyer akauliza sasa mna freeze aje account ya client wangu na ni yake. Unaona? So hii account yenye walikuwa wanatumia kwa hii biashara hizi biashara zote ilikuwa ya huyu. Reason being huyu msichana alikuwa mdogo bado alikuwa hana account. So wakati wamejuana na Abdalla, Abdalla alikuwa na account yake. Unaona? So ni kama sasa wewe ukioa bibi uko na account na mweke biashara, si mtaendelea tu kuweka hapo pesa.
Taendelea kuweka hapo.
Yeah, ili happen hivyo. Unaona? But kwa zile documents za kazi kulikuwa kumeandikwa majina mangapi?
Mawili.
Mawili. Ya huyu na ya huyu msichana. Hakukuwa na huyu mwingine ako na mtoto hapo. Lakini wakati huyo wa mtoto alitokea, huyu akasema wagawanyishwe katikati wote watatu.
Na si ni kweli, si alitoa pesa.
Wote huyu. Sasa kitu tulikuwa tunataka ni si ati hakutoa, hatutaki kusema hakutoa.
Na niking'ang'ana nilete documents walikataa, huyu hakushughulika.
Juu sasa ananiambia
Mimi hii kesi si mimi nilikuja kutafuta huyu anisaidie kusuluhisha.
sasa Bwana Abdalla, acha nikuulize.
Yeye ndo ameitafuta.